Tosha hii Nairobi iwe 24 hour economy. Nyie mnanielewa? Na vile vile ile tatizo ya takataka, hiyo takataka bado mimi ninashughulikia na huyu gavana wenu. Tunataka kusafisha hii Nairobi, takataka yote tumalizane nayo. Na vile vile nyinyi mnajua tunangojea mambo ya El Nino, na kwa El Nino hii Nairobi itakuwa na mafuriko. Mimi nimetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2. Wiki hii tutaanza sasa kushughulikia mambo ya drainage, na tumekubaliana na city ya Nairobi na gavana wenu vile tutashirikiana, maengineers wa serikali ya kitaifa na engineers wa county, tutafanya kazi pamoja, ndio wananchi tena wa Nairobi wasihangaishwe na mafuriko. Nairobi iweze kutembea hata kama saa ile inanyesha. Tuko na hii mto yetu hii Nairobi, si tulikubaliana hii mto kuanzia hapa juu mpaka kule Ruai, hiyo mto tumekubaliana tarehe 15 Januari tutakuwa tumemaliza hiyo kazi, kusukuma hiyo kazi. Alafu tukimalizana na hiyo tunaenda kusafisha hii ya Ngong Road, ipitie pale Nairobi Dam, tusafishe Nairobi ikae chonjo. Tuko na wabunge wengi, tuko na huyu seneta wetu wa Nairobi kwa mapenzi ya Mungu, Bwana Jalang'o.
Kanairo oye! Asante sana Rais kwa hii barabara, na ndio hii barabara tutoe jam mingi, lazima pia sasa tupanue Naivasha Road. Naivasha Road kutoka hapa paka Uthiru itasaidia, kisha tutoe pale Karen tuende paka Ngong, hapo pia barabara ni mbaya. Na hapa Nairobi, watu wa Nairobi wameshaamua, hatutaki ukabila hapa, ni kutembea pamoja, na mpango mzima ni tutam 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 tutam. Na rais, hao watu wako wamekumisi sana, uliwaambia wanafaa kukutembelea ile phase 2 ya empowerment. Usisahau rais, nataka upange turudi tukutembelee huko na mama zetu, ma MCAs wetu na vijana wetu wote, uwapange kwa mboka, si ndio? Si ndio? JOWI! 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 Asante sana rais.
Tuko na KJ, mbunge wetu wa Dagoretti.
Nairobi, nionesheni.